Ni kuwaona.
Ubaya, ubaya.
Unaona askari tuko wachache, tunashindwa kuwadhibiti wote.
Mzee Magoma hajasikia ubaya.
Tusaidie kutangaza kwao. Unaona washakaribia hapa, itakuwa full.
Mzee Mpili hajasikia ubaya.
Cha kufanya watangaze sasa, mkimaliza hawa waandishi watasogea ili washindao nikitaka kuwaona nyie.
Ndugu viongozi wangu, kwanza nashukuru sana kuendelea kunithamini mzee wenu.
Hawa waandishi tu wamekuwa bishi. Wangeweza kwa sababu hata sauti yenyewe wapate. Wangeweza kuspare tukafanya uzinduzi, alafu wangepata story baadaye.
Mmenileta Morogoro.
Na hata Mikumi tukwambia interview.
Morogoro mimi nyumbani hapa, na nyumbani wangu
Unasikia Daniel bro, watangazie waandishi.
Nishawaambia wakatoka wakarudi.
Mshawaambia.
kwa sababu nilipokuwa mwenyekiti wa Simba nilichukua ubingwa mara mbili katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa
Sasa naona wale wanatukaribia sasa, sisi askari tuko wachache.
Lakini pia Ahmed tupige fast, yani
Morogoro. Watu wa
Yaani hapa
na nusu tu
Morogoro wana
mimi nimemaliza, mimi
tumeondoka.
ushirikiano mkubwa kwenye timu yao ya
akimaliza dalali
Mimi nitasalimia
Simba, ndio maana unaona
nakuja wewe.
tu.
wamejazana
Hamna kuongea.
Kwa kweli iwe ndogo, maana sasa naona wanazidi kukaribia sasa.
sana hapa. Kwa hiyo sio nakuomba sana, ukipata nafasi jaribu kumuona mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Kighoma Malima, msaidiane kutengeneza uwanja ule ili Simba ibaki hapa Morogoro.
Chifu alitakiwa kuna nini?
Hapa Morogoro kuna sheria zake. Ukija kwanza ukamwona Chief Kingalu utapata ubingwa. Mau mwaka wetu sisi, mnanisikia mzee wenu, tuje Morogoro ndo nyumbani kwetu.
Chifu alishaongea nao.
Japokuwa Simba kila mahali ni kwake, lakini Morogoro ndio nyumbani kwetu, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao washujaa.
Tutakuwa nao.
Lile si tawi la Simba, wale ni ndugu wa Simba.
Tuko nao tutaongeza.
Lingine mwenyekiti, ndugu sio, tunafungua leo, tunazindua dhani jezi, si ndio? Leo Na waomba wana Simba, na waomba sana wana Simba, zikizinduliwa tu kila mtu anunue jezi hizo, tujaze uwanja pale wa Mkapa tukiwa na jezi za Simba, jezi za mwaka huu.
Ndio.
Kwanza Sunderland anakwenda na muda, sio kama miaka ya nyuma. Simba Day leo jezi inatoka mwaka ujao, haiwezekani. Mwaka huo anatoa jezi kabla ya Simba Day, anakwenda kwa muda. Kwa hiyo hizi zitakuwa ziko nyingi na nimeziona mimi. Hatari duniani hakuna, ni hatari hizo jezi. Nunua jezi hizo, na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kununua leo. Kuda dadeki. Na jamaa nawapa salamu. Tarehe 8 ndio siku ambayo ya Simba Day ilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Mimi niko mwenyekiti, mimi ndio mwanzilishi wa Simba Day. Tarehe 8 hiyo hiyo tunakutana na jamaa fulani. Du, hatari hiyo. Sio, mnaelewa vizuri? Simba Day itakuwa tarehe 3. Lakini tarehe 8 ndio Simba yetu halisi, ndio tarehe yetu halisi. Tunakutana na mzee Magoma. Bwana, kuna mchezaji anaitwa Shuha, hatari huyo. Alogeki huyo. Hilo jina simlisikia? Shuha, hatari. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tarehe 3 tujitokeze kwa wingi, twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Na sisi tuna tabia toka zamani kujaza uwanja, toka Sunderland. Wenzetu mpirani walikuwa hawana ana sana, kazi yao kuuza uza samaki kule. Lakini mimi nakuombeni sana, tarehe 3 tujazane. Na kijana wetu Kingi yuko hapa. Kingi yuko hapa, mmemwona? Na ule wimbo kama utapigwa Kingi, na mimi nitacheza hapa hapa leo. Mmemwona Mwijaku? Hebu simama Mwijaku. Simama watu, mmemwona? Hii ndio Simba bwana. Hii ndio Simba. Mimi nawashukuru sana. Tunakwenda kumsalimia baba kule Mikumi. Sasa tunaongea nao wale. Na mimi nitaambia jamaa, hebu sogeze huyo Simba niongee naye. Na naongea nao mimi. Nimepata mafundisho ya kuongea na Simba. Asante wajomba zetu hapa. Asante sana.